Siku ya tatu Tanzania ikiwa katika maombolezo ya kumpoteza aliyekuwa rais wa Tanzania hayati John Magufuli. Ayo TV na millardayo.com tumefika nyumbani kwa Mzee Kassala Mnaku ambaye ni miongoni mwa marafiki wa aliyekuwa rais wa Tanzania John Magufuli. Mzee Mnaku anasema yeye alisoma na Rais Magufuli wakati ule wakipata elimu ya msingi shule ya msingi Chato, na kuna mengi ambayo ameelezea akimfahamu kutokana na vile ambavyo alikuwa mcheshi na alikuwa ni mtu wa kupigania haki. Tumeongea naye Mzee Mnaku ashare na sisi mengi tusiyoyajua kuhusiana na hayati John Magufuli.
Mimi ni mmoja wa wanafunzi niliyesoma na Mheshimiwa John Pombe Magufuli ambaye sasa hivi ni marehemu. Tumesoma Chato shule ya msingi darasa la kwanza hadi darasa la saba tulipohitimu mwaka 1974. Tulikuwa marafiki sana na mimi na yeye 100%. Mimi ndio nilikuwa rafiki yake. Alikuwa amezaliwa mwaka 1959 na mimi nimezaliwa mwaka 1957. Kwa hiyo tulikuwa tunapishana umri wa miaka miwili. Tukiwa shuleni, mheshimiwa alikuwa ni mwadilifu sana, na alikuwa ni mwadilifu na alikuwa ni mpenda michezo, alikuwa anapenda mchezo wa mpira wa mguu. Pia alikuwa ni muhusika kiongozi wa bendi ya shule. Hali hii ilipelekea walimu kumpenda sana kwa sababu alikuwa mwaminifu. Yeye katika darasa alikuwa ndiye alikuwa na umri mdogo. Mimi nilikuwa ni mkilanja wa darasa. Lakini yeye katika uongozi wake aliokuwa anashiriki alipokuwa anashiriki akiwa nje katika bendi, ulimpa na uliwafanya walimu wampende sana kwa sababu aliweza kuongoza hata bendi za michezo za ngoma. Msimamo wake hata alipokuwa shuleni alikuwa anapenda haki kwa sababu alikuwa ni mwadilifu sana. Hali hii ilimpendeza na iliwapendeza watu kuona kwamba hata walimu shuleni kumpenda yeye na kuendelea kumpa uongozi. Alipenda sana kupigania haki. Haki ilikuwa ni nguzo yake kubwa ambayo mtu mwenzie ambaye anaweza kupenda haki kama yeye alikuwa anamthamini na kumpenda sana. Kitaaluma alikuwa ni mzuri. Alikuwa na taaluma yake nzuri tu darasani kwa sababu alikuwa nafasi nzuri tu darasani, hakuwa chini ya nafasi ya 5, alikuwa huku mbele. Hali hii ndio ilimsaidia aweze kufaulu na kwenda masomo ya juu katoke seminari. Kwa sababu yeye tayari alikuwa ni kiongozi mkuu wa nchi, ilikuwa ni vigumu kila mara kuonana naye. Lakini tuliweza kuwa tunawasiliana anapokuja likizo, aliweza kuwa na tunawasiliana, anatuma wale vijana wake ambao ni wanakuja wananichukua, tunakwenda tunaongea mawili matatu basi. Lakini hakunitenga wakati akiwa kiongozi. Ni majuzi tu ambapo mimi nilimpoteza baba mzazi, tumekuja tumekaa naye hapa kwa muda mrefu na tumeshauriana mawili matatu. Mwezi wa 12 ndio ilikuwa mwisho wa kuongea naye.
Wakati mkiwa wanafunzi bado, kuna kitu labda aliwahi kukifanya chochote ambacho kitabaki kama alama kwako pia?
Wakati tuko shuleni, kitu ambacho alikifanya cha kumbukumbu ni alikuwa anapenda sana haswa masuala mengine ya bustani. Aliacha kumbukumbu za upandaji wa miti katika shule ya msingi ya Chato. Ukienda utakuta kuna mwembe aliyoshiriki kupanda.